Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Docho Online TV? Mimi naitwa Docho JR, mbunge wa kiburudani. E bana, leo nimeamua nikuletee mwanadada mzuri, mwanadada mrembo ambaye ukimtazama kidogo kuna namna fulani hivi anavutia. Anaitwa Neema Msabaha, ni mwanafunzi wa chuo cha TIA, lakini nje ya chuo ni mjasiriamali. Inawezekana ukawa unajiuliza maswali mengi na kwaje, anafanya vipi masomo na michongo yake mingine. Neema Msabaha, wewe ni mwanafunzi wa chuo cha TIA, lakini pia nje ya masomo wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Tuanzie hapo, unatenga vipi muda wako wa masomo pamoja na muda wako wa kufanya biashara?
Kwa kweli muda wangu wa masomo naenda vizuri na biashara pia nafanya vizuri bila kuchanganya masomo na biashara. Kwa hiyo muda wangu nautenga vizuri.
Natamani kufahamu wakati unapata wazo la kuwa mjasiriamali, familia ilichukuliaje?
Familia haikuchukulia poa. Kwanza walihisi kwamba sitoweza kwa sababu mimi ni kama last born kwetu, nadeka sana kwa baba yangu. Na najua kabisa kwamba mimi siwezi chochote. Yaani hata nikienda nyumbani sipewi kazi ngumu kwa sababu haniamini katika kazi. Lakini nilivyoanza biashara, alivyoona akajua kabisa mimi mtoto wake nina kitu.
Tuzungumzie sasa kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, anataka kufahamu wewe unasomea kozi gani, lakini pia unafanya biashara ya aina gani pia?
Okay. Mimi nasomea Bachelor of Procurement and Logistics Management na nafanya biashara ya biskuti. Biskuti zinaitwa Nelam Biscuits.
Unatumia vipi fursa ya wanafunzi wako au wanafunzi wenzako kuwa kama wateja wako?
Natumia fursa ya wanafunzi wenzangu kuwa wateja wangu. Mfano nikiingia darasani naenda na bidhaa zangu, natangaza pale biashara yangu, na wakionja tu, hata mmoja akichukua kimoja akaonja, yani actually hawezi kuacha kurudi tena kwa sababu ni biskuti tamu sana na zinapendwa sana. Na walimu pia wanachukua kwa ajili ya bites wakiwa maofisini. Pia labda mtu ajisikii kula chakula mchana, anachukua zile biskuti na soda, anakula, anakuwa ni kama amemaliza mlo wake.
Inaonekana kwamba chuo cha CBE Campus ya Mbeya kimekusapoti. Pengine unamshauri nini au una wito gani kwa yule mwanafunzi ambaye anasoma CBE?
Kwa kweli, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa chuo cha CBE Campus ya Mbeya, kwa sababu mimi pale nilivyokuwa nasoma, kwanza nilisoma diploma, ndo nilianzia pale diploma. Nilienda na wazo tu, yani nilifika na wazo, nilikuwa sijui nifanyeje, kwa sababu wazo bila kufanyiwa implementation haliwezi kuwa biashara. Kwa hiyo nikaenda na wazo tu pale, nikashirikisha wazo langu pale, wakani incubate. Walivyo ni incubate ndio mpaka sasa hivi mnaniona kwamba ni mjasiriamali ambaye naendelea.
Mwitikio wa biashara yako jinsi ambavyo ulianza mpaka sasa hivi, unajiona wapi ndani ya miaka 3 inayokuja?
Kwa kweli mwitikio wa biashara yangu ni mkubwa na actually najiona kabisa kwamba nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa na bidhaa yangu itatawala Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu biskuti hizi ni more than Issa More. Yaani ukizionja utaona kabisa ile ladha ya Issa More inakuja, lakini inazidi. Yes, kwa hiyo najiona kabisa kwamba nitakuwa mfanyabiashara mkubwa na bidhaa yangu itaenda, yani itaenda global wide. Yes.
Unajitofautisha vipi kati ya wewe Neema ambao unatengeneza biskuti na watu wengine wajasiriamali wenzako ambao wana bidhaa moja ya kwako?
Yes, najitofautisha mimi kama mimi na watu wengine ambao wana bidhaa moja kama ya kwangu kwa sababu ya brand ya bidhaa yangu na the uniqueness of flavor. Yes.
Lakini tuzungumzie pia bana, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa upande wa watoto wa kike. Unakuta mteja amekucheki kweli bana, Neema, mimi nahitaji bidhaa, lakini ukifika kule unakuta bidhaa ambayo anahitaji sio. Changamoto kama hizi labda niweke wazi, yani mtoto wa kike kutakwa na mwanaume, kwako zishakukuta na ilikuwaje?
Yes, zishanikuta tena sio mara moja. Ukitegemea mimi ni binti, tena ni binti ambaye ni mzuri, sio binti tu, ni binti ambaye navutia, najijua kwamba navutia. Kwa hiyo zilinikuta. Kuna siku moja niliambiwa nipeleke biskuti, alihitaji mzigo mkubwa kweli, nikajua basi huyu ni mteja kweli. Lakini nimefika akasema biskuti zako nitazichukua endapo utakubaliana na kitu nitakachokihitaji.
Kitu gani hicho?
Alihitaji Niwe naye nilale naye.
Ah, wacha wewe.
Yes.
Kwako ulishinda vipi hilo jaribu?
Nilimwambia kwamba kama ni hivyo mimi siwezi, kama ni hivyo basi biskuti zangu uache, sitaweza. Yani hiyo condition ulionipa siwezi kwa kweli. Kwa hiyo ni ikawa hivyo, na ni kweli biashara nani biskuti ya kuchukua na sikuweza kufanya hivyo.
Na tuzungumze katika hiyo changamoto ambayo uliipitia, ilikufundisha nini katika safari yako ya upambanaji?
Ilinifundisha kwa sababu nilijua kwamba sio kila mteja ni mteja. Yes. Sio kila mteja ni mteja, na ilinifundisha kwamba, yani sijui nisemeje, lakini ilinifundisha kwamba kila biashara ina changamoto zake. Hususan kwa wanawake.
Okay.
Yes.
Una wito gani sasa kwa wanawake ambao wanafanya biashara, ikiwezekana pia wanafunzi kama wewe?
Wito ni kwamba wasikate tamaa, waendelee mbele. Changamoto ni zipo, tena ni zipo ni nyingi, lakini inatakiwa wasikate tamaa, lakini pia wasiondoke katika maono. Yani plan zao walizoweka wasiondoke, yani wasifanye kitu kwa sababu ya kitu fulani. Yani mtu asije akakwambia na kuhitaji kimahusiano, nahitaji kimapenzi, alafu kwa sababu unataka hela, kwa sababu unataka biashara yako iende, ndio ufanye hivyo. Unajua katika biashara kuna Mungu. Na kama kuna Mungu, Mungu huwa anasaidia. Huyo mteja ukimwacha huyo, lazima watakuja wateja wengine. Mimi nimchukulie mfano, hiyo siku ambayo niliacha kufanya hivyo, nikarudi na biskuti, zile biskuti hazikukata siku 2 ziliisha. Kwa nawahamasisha tu waendelee mbele, wasikate tamaa.
Okay. Tuzungumzie pia dhana ambayo wanafunzi wengi kwenye vyuo wako nayo. Unakuta mtu anasoma lakini kwenye akili yake anajua kabisa kwamba mimi nasoma ili baadaye niweze kuajiriwa. Lakini wewe sasa umeshajiandaa, umejiajiri mwenyewe wakati unasoma chuo. Una wito gani kwa yule mwanafunzi ambaye pengine sasa hivi amemaliza chuo, yuko mtaani na hakuna ajira, au kwa yule ambaye anasoma na anajua kabisa kwamba mimi nikimaliza tu hapa moja kwa moja niende kwenye ajira, kwa sababu kuna wimbi kubwa la vijana ambao hawana ajira?
Yaani nawaambia kwamba wasitegemea ajira. Ajira ndio zipo, hatukatai kwamba ajira hazipo hapa Tanzania. Zipo, lakini ukianza mapema kujiajiri ni kwamba hata ukimaliza chuo huwezi kupata shida, kwa sababu huwezi ukasema kwamba unamaliza tu chuo ukapata ajira. Ajira, kuna watu wengi wamekaa mitaani hawana ajira kwa sababu walimaliza chuo walihisi kwamba tukimaliza chuo ndo tutapata ajira. Kwa hiyo wasitegemee ajira, kwa sababu pia ukijiajiri mwenyewe mapema, hata ukipata hiyo ajira ya serikalini, kule serikalini wanahitaji innovation. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa utumie akili. Sasa kama hujaanza kutumia akili ukiwa bado uko chuoni, kule itakusumbua.
Na pengine mpaka sasa hivi umenufaika vipi kupitia ujasiriamali wako kwenye elimu yako pia?
Yes, nimenufaika kwa sababu kuna masomo pia ya entrepreneurship kama hayo. Vitu vingine najibu kutokana na experience yangu. Yes.
Pengine serikali sasa hivi inakutazama na moja kati ya changamoto kubwa ambayo umeelezea ni swala la ulianzaje anzaje. Pengine una wito gani kwa serikali, kwa ninyi wanafunzi ambao mko na vipaji, mnatamani kuendelezwa, unatamani serikali ifanye kitu gani?
Yaani wito wangu kwa serikali, natamani iweke, yani iwekeze kwa wanachuo wale ambao wana vision ya kuwa wafanyabiashara. Yaani kuna zile vikundi vya mikopo vipo nje. Sasa mpaka utoke nje upate wale ma sponsors wa kukusaidia inakuwa ni ngumu wewe kama mwanafunzi, huku unasoma huku unafanya nini. Lakini wangewekeza zaidi kwenye vyuo kule kule ndo tungepata hizo funds, tungeendelea vizuri.
Tuzungumzie pia kwa upande wa biashara yako, kwa mtu ambaye pengine anataka kufanya kazi na wewe anakupata vipi? Je, unawauzia mtu mmoja mmoja au unafanya pia biashara na wafanya biashara?
Mimi nauzia mtu mmoja mmoja, lakini pia wafanyabiashara pia nafanya biashara na wafanyabiashara. Watanipata vipi? Nina nambari yangu ya simu 0762 59 45 47. Hiyo ndio nambari yangu ya simu.
Na pengine kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii utanikuta YouTube nipo, natumia jina la Nelam, Nelam Biscuit, na TikTok Nelam Biscuit.
Bana, shukrani sana.
Asante.
E bana, changamoto katika maisha siku zote waga haziishiwi. Umeona bana, kuna jamaa anamtaka binti kimahusiano, lakini akatumia njia ya kutaka bidhaa. Sasa sijajua wewe ambaye sasa hivi unanitazama ni changamoto gani ambayo ulishakutana nayo kwenye masuala ya biashara yako. E bana, kwa watu wote ambao sasa hivi tunatazamana, mimi naitwa Docho JR, behind the camera Chris Photograph ndiye ambaye anahakikisha mchongo mzima unapoa, au vipi? Big time.